Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha kubwa kuona ya kwamba tena Mungu ametupatia neema ya kuamkia mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe, amina. Basi tunashukuru tena Bwana Yesu kuona ya kwamba kuanzia siku ya kwanza mpaka leo iko pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu nitaweza kusii tena kuchukua Biblia, maandiko matakatifu, na tuweze kuwa na usomi katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13 shairi la kwanza hadi lile la 13. Wakorintho wa kwanza sura 13 shairi la kwanza hadi lile la 13, na pia kitabu cha Waefeso sura 6 shairi la kwanza hadi lile la 4. Waefeso sura 6 shairi la kwanza hadi lile la 4. Na ongoza usomi ndani ya kitabu cha Wakorintho katika jina la Yesu Kristo. Kama nikisema lugha za watu na za malaika, lakini sina mapendo, nimekuwa kama shaba inayolia au upatu wa kuvuma. Na kama ikiwa nina unabii na kufahamu siri zote za maarifa yote na maarifa yote, na kama ikiwa nina imani yote hata niweze kuhamisha milima, kama sina mapendo, mimi ni nani? Mimi si kitu. Na kama nikitoa mali zangu zote kulisha masikini, tena nikitoa mwili wangu niugue kwa moto, lakini sina upendo, haifanye nini? Hayaniletee nini mimi faida. Mapendo yanavumilia, ni upole. Mapendo hayajui wivu. Mapendo hayajisifu, hayajivuni, hayakosi kuwa na adabu, hayafanya nini? Hayatafuti maneno yake, hayakasiriki mbio, hayahesabu mabaya, hayafurahi kwa uzalimu, lakini yanafurahi pamoja na nini? Na kweli. Yanahimili maneno yote, yanaamini maneno yote, yanatumaini maneno yote, yanavumilia maneno yote. Mapendo hayapunguki hata kidogo. Lakini kama ukiwa unabii utafanya nini? Utaondoshwa. Kama zikiwa lugha zitafanya nini? Zitakoma. Kama yakiwa maarifa yatafanya nini? Yataondoshwa, kwa sababu tunajua kwa sehemu tu na tunafanya unabii kwa sehemu. Lakini wakati iliyo kamilifu itakapokuja, iliyo ya sehemu itafanya nini? Itaondolewa. Wakati nilipokuwa mtoto nilisema kama nani? Kama mtoto. Nilifahamu kama nani? Kama mtoto. Nilifikiri kama nani? Kama mtoto. Lakini wakati nilipokuwa mtu mzima nilifanya nini? Niliacha mambo ya kitoto. Kwa maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa namna ya mfano, lakini wakati ule uso kwa uso. Wakati wa sasa ninajua kwa sehemu, lakini wakati ule nitakuja kama mimi nilivyojuliwa. Basi sasa inadumu imani, matumaini, sulinye inadumu imani, matumaini, mapendo, hizi tatu. Lakini neno kubwa katikati ya maneno haya ni nini? Ni mapendo. Waefeso sura 6 shairi la kwanza hadi la 4. Naongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo. Watoto, mtii wazazi wenu katika nini? Katika nani? Bwana. Maana hii ndiyo nini? Haki. Heshimu baba yako na mama yako, hii ni amri yenye ahadi, upate heri na uishi siku nyingi Katika dunia. Nanyi wa baba msifanye nini? Msiwachokoze watoto wenu, lakini muwafanye nini? Muwalee katika nini? Adhabu na maonyo ya Bwana. Ni neno la Bwana. Amen. Tumeweza kuwa na usomi katika mashairi haya, na leo tutaweza kuzungumzia somo ambalo linasema kuishi upendo katika jamaa na kutiisha watoto kuwaletea salama na matumaini. Amen. Kuishi upendo katika jamaa na kutiisha watoto kwa kuleta salama na matumaini. Narejelea, leo tutaweza kuzungumzia somo ambalo linasema kuishi upendo katika jamaa na kutiisha watoto kwa kuleta salama na matumaini. Alafu kabla tuweze kuendelea, mniruhusu nifanye kamkago kidogo ka maneno ambayo tuliweza kuyazungumzia jana, ili tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunakizungumzia. Jana tuliweza kusoma kitabu cha Waebrania na tukaweza kueleza ya kwamba ndani mwake mna mambo matatu ambayo yanapiga fora, yanasemeka ndani. Tulisema juu ya utakaso, tulisema juu ya salama, na tulipendekeza kusema juu ya shina la nini? La uchungu. Alafu tulisema ya kwamba utakaso maana yake kuwekwa kando. Kuwekwa kando ni kusema nini? Unafanya kile ambacho ulihitajika kufanya sawa sawa na utakaso. Tukaleta mfano wa kibakuli. Katika Kiafrika tulisema ya kwamba tuna zoezi ya kujua hii ni kia wageni, hiki ni kia hiki, alafu kimetakaswa vile, na mtu akisema na kitumia amekosea. Tukaleta habari za mtu mmoja ambaye ni mtoto wa Manoa, Samsoni, ambaye Biblia ilisema ya kwamba lame isipitake wapi? Kwenye kichwa chake. Na tukasema ya kwamba kunyolewa haiko dhambi, lakini naweza fika wakati unakuwa na mainterdit zenye wewe ukifanya umekosea, vingine vyote vinaenda salama. Tukasema juu ya salama, na tukasema salama inahitajika wakati watu wamekosewa na amani. Alafu tukasema ya kwamba wababa wengi wamekuwa chanzo cha ukosefu wa nini? Wa salama. Wamama wengi wamekuwa chanzo cha ukosefu wa salama. Watoto wengi wamekuwa chanzo cha ukosefu wa salama. Na ni pale ndipo tuliweza kuikala na tukajiuliza, wababa yetu na muda kabisa wa kupana plan action zetu. Tukaulizana tukisema ya kwamba baba, kuna tabia ambazo ukizifanya zinaweza acha jamaa yako nakosa nini? Salama. Wakati tulisema kuna wababa wanatoka asubuhi wanarudia magharibi, hawana muda wa kuongea na watoto, hawana. Tulizungumza mambo mengi. Tukasema na wamama pia, inafika wakati haujui kufichikiana aibu, unaweza kuwa chanzo cha ukosefu wa salama. Tukasema ya kwamba mtoto ni baraka toka kwa Mungu, lakini leo kile ambacho kimeonekana, watoto wamekuwa mzigo kwa wazazi na wameacha vidonda vya moyo vinawatesa wazazi. Inaacha ukiuliza na leo ukisema mama, hitaji lako kubwa ni nini? Basi Mungu, watoto yangu nao wafanye nini? Baamini Yesu. Unakutana mama anateseka sababu watoto wake hawayaamini Yesu. Na ni pale ndipo tulisema mzazi anakuwa kiroho sana wakati Mungu wake amekuwa Mungu wa nani? Wa watoto wake. Unapoweza ile inasaidia. Na tuliweza kusema ya kwamba mahali ambapo kuna salama kuna kimya, mahali ambapo kuna salama kuna utulivu, mahali ambapo kuna salama kuna uvumilivu, mahali ambapo kuna salama kuna kuelewana, mahali ambapo kuna salama kuna watu wa nia moja, mahali kuna salama kuna watu ambao wanajua kuchukuliana, mahali ambapo kuna salama kuna amani, na inakuwa mazingira inayosaidia watu wengi. Alafu tulisema nini? Tulipana kaformule kadogo kanaweza kusaidia majamaa kama watu wanakaweka kwa matendo. Tulisema identité objective égale à identité subjective plus identité attribuée. Na ni pale ndipo tulisema ya kwamba identité objective ni kusema nini? Kama unapenda ujijue, ujue kama wewe ni nani, ujue kama watu wanakujua namna gani. Tulisema ya kwamba ni lazima uikale uanze angalia ni nini njo point fort zako na ni nini njo point faible zako, nini njo unawezaka na nini njo inakushindaka. Wewe unajijua namuna gani? Unaweza kuwa na uko mkali, wewe haupendake mtu aseme na wewe maneno mawili, ni point faible. Unaweza kuwa njoko, tulipana mfano ya kwamba kuna Wakristo ambao mwaka inaanzaka na ingine na inaisha na yala mkiweka mkanisa afike hata aombe kwa maombi ya kwanza na amalize kwa maombi ya mwisho. Ile nao kabisa ni point fort ama ni point faible, ni lazima tuweze kuirekebisha. Alafu tukazungumuza tukasema ya kwamba baada ya we kufanya evaluation personnelle, tunaita kama kufanya reunion na wewe mwenyewe. Haleluya! Ni wapedagoge njo wanasema kwa ile vitu vizuri. Wanasemaka nini wapedagoge? Wanasemaka inaomba kupitia mambo mane kabla uweze kuweka kwa matendo. Wanasema cha kwanza ni lazima upite kufazi ya conception. Amen. Ile conception ni kupanga, unafikiri, unapanga idée, unasema nataka fanya hiki, nataka tumika na hiki, nataka fanya na hiki. Ni fazi ya nini? Ya conception. Lakini usibakie tu kufazi ya conception, ingia kufazi ya pili ya wanaita kama deliberation. Amen. Ile deliberation wapedagoge wanasema nini? Inasaidia kujua nini matokeo mazuri na nini matokeo mabaya. Nataka jenga nyumba, je ni mzuri? Nataka fanya hiki, je ni mubaya? Nini itakuwa nzuri, nini itakuwa mbaya? Ile deliberation inakusaidia kufanya wewe mwenyewe evaluation personnelle na kufanya planification personnelle. Amen. Alafu katika ile wapedagogi wanasema usiachie pale, upitie kufaze ya decision. Ile decision ni kusema sasa, baada ya maneno ambayo nimeweza kuyapanga, nimechukua uamuzi gani? Nitaanza jenga, nitaleta salama ndani ya nyumba, nitakuwa chanzo cha matumaini. Sasa nitaweza kuweka kwa matendo namna gani? Decision yangu ni nini? Nianze nisianze? Watu wengi wiko na problem, wiko na saa za kupanga, saa za kudélibérer, lakini hawana saa za kusema ndaanza saa fulani na nitamaliza saa fulani, na ile ndio nasumbua. Na ndio tulisemaka mtabia mbaya ambazo zinatusumbuaka tunaita kama la procrastination. Ile procrastination ni kusema nini? Ni kusema unapanga kitu unaona sema hapo naweza kifanya hata kwa wakati mwingine, hata kesho. Kesho nakuwa kesho, kesho nakuwa kesho, finalement na je rendre compte que haukufanya kitu. Na ya mwisho kwa wapedagogi wanasema lazima upitie tunaita kama exécution. Nimesema vitu tatu, vitu nne: conception, deliberation, decision, exécution. Na ile inaweza saidia baba, kama hauyapanga ile vitu juu ya jamaa yako, ile jamaa iko na problem. Alafu sasa unafanya identité objectif, umeshajua mapoint faible zako, mapoint fort zako, ni lazima ujue. Unaweza uliza hata mzazi. Nakumbuka nishafanya ile exercice pamoja na mzazi, pamoja na petit frère na wa grand frère, hata na ndugu zangu wa moja, nawaandikia tu bo, jambo ndugu, uko bien? Ndio. Nini unaweza penda ibadilike katika maisha yangu positivement? Haleluya. Ni nini unaweza penda kuiona imebadilika maishani mwangu positivement? Wamoja wakaniambia akasema, mimi naweza penda mtu akikutumia message uijibia hapo. Na kweli sana ninaingia mu répertoire, mimi naangalia ule mtu ma message apata shanitumia, kumbe nilikuwa sijibi yake mbio mbio. Ekaacha nikasema kumbe nishakatesa watu. Asipozeke na mimi nakutumia message naona katala nijibia. Unawaza na mimi ndakuwa na furaha? Hapana. Siku moja nikauliza tena, nini unaweza penda ibadilike katika maisha yangu positivement? Ile nilifanyaka pamoja na jamaa. Mama akaniambia, mimi naweza penda mbele ufanye mipango zengine kanisani, uanze kia tusalimie. Na kweli wakati nifanyaka évaluation personnelle, nikajikutana na zafa na 3 jours na niko kukanisa ama niko mu mipango za Mungu na siko nafika wapi? Kunyumba. Alafu nikajiuliza, na mimi ningekuwa na mtoto wa hivi mwenye haonake wazazi yake, na mimi naishi salama. Ile kitu ikanitengeneza ikanisaidia. Mbele niende fasi na zaka afika tu niwasalimie, umelamuka bien.
Aseme ndio. Na ile inaleta mabadiliko. Nini unaweza penda ibadilike katika maisha yangu positivement? Mtu mmoja akaniambia mimi naweza penda ikuwe ni hata basi 20h na ulishafika kama ulichelewa. Na kwa sababu mimi nafanya evaluation personnelle, mimi na je rendre compte que kumbe mimi nafikaga na ma 20h15 ma nikaelewa sema kumbe nishakatesa watu. Pandake niko kule, niko naacha wanabakia mu intercession, na ile ikanisaidia na iko nabadilisha maisha yangu. Wazazi, tufanye ile hata nyumbani. Nini unaweza penda ibadilike maishani mwangu positivement? Wakati watakuambia utajua kisi kumbe kwa makali, lakini usisirike. Me ufanye nini? Ukubali kubadilisha. Sababu anaweza kuambia sasa basi wewe mimi penda usikuwe na kosa leta ratio. Unasema na kweli kosa siletake alafu naweza zaa ingine mizozo. Me ukakubali kubadilika, maisha itakuwa salama. Haleluya. Tulisema juu ya mambo matatu mazuri ambayo yanaweza kutusaidia katika kuendelea kwetu. Tulisema ya kwamba tafuteni salama na wewe mwenyewe. Unafikiri wakati saa hauna salama na wewe mwenyewe unaweza patia mwingine salama? Wewe peke unatokana Kyeshero kuwaitigia ILPGL na migulu mpaka wapi Turunga, unaweza lipia mwingine transport? Wamama tuko pamoja, tuko pamoja. Wewe peke unashinda kanjala, hautakula na chakula, unaweza mwingine ndio tawashia moto wa akule. Wazazi wapenzi, tutafute kwanza salama na sisi wenyewe. Haleluya. Na ile itakuwa chanzo cha mabadiliko yetu. Baada ya kutafuta salama na sisi wenyewe, tujihakikishia kwamba tumetafuta salama na Mungu aliyetuumba. Sababu tukitafuta salama na Mungu alituumbaka, tuelewe ya kwamba atatujulisha tena kama sisi ni wa nani na alituumbaka sababu gani. Ile saa hawezi tena tembea tembea. Vous savez, kuko watu ambao samahani kusema sababu ni vitu vinaonekana. Ukitembea na vipofu mnaweza enda fasi nyingi pasipo kuenda fasi. Inaeleweka? Kipofu haiwe kwenye anaenda. Alafu njoo mwenye unaacha afanye nini? Akuongoze. Mtafika kwa mnaenda. Watatembea tembea, wanatembea tembea, wanatembea, lakini finalite haiwe kama anaenda wapi. Kuko watu kama na wale. Kunaweza kuwa wengine wanakuwa kama mpepeo, tunaona mpepeo, papio. Mahali kwenye baridi inapeleka ndio kunafanya nini? Inaenda. Mama, usipokuwa na panga agenda yako katika juma mzima, elewa kama utakuwa na accomplir maagenda za wengine. Wewe tu ndio utakuwa unaenda kwa social sababu hauna agenda. Wewe tu ndio utakuwa unabakia kubilio, so hauna agenda. Wewe tu ndio utakuwa vyote, meza uko na agenda, unajua ka saa fulani ndakuwa kilio, saa fulani ndakuwa na watoto yangu, saa fulani ndakuwa kanisani, na saa fulani nafanya hiki. Na maisha nafanya nini? Inaendelea. Wazazi wengi hawana muda wa kusoma Biblia. Si ni kweli? Kwa tukiulizana nani alipata muda wa kusoma Biblia yeye mwenyewe kwa ajili ya kukomaa kwake pamoja na Kristo? Wahubiri wengi wanasoma Biblia, siku watafanya nini? Siku watahubiri. Sasa kama hakuna mahubiri hakuna kufanya nini? Ijapokuwa Biblia inasema ya kwamba na kitabu hiki cha sheria hakitafanya nini? Hakitaondoka kinywani mwako, utawaza ndani mwake mchana na nini? Na usiku. Uko nasoma Biblia au hauiwe soma? Très bien, uko na muda wa kuomba ama haujue omba? Wapendwa katika Bwana, tuko na responsabilité. Mchungaji mpenzi, Mungu haonake kole. Mungu anaona kwanza uhusiano nyoko nayo pamoja na yeye. Kole ni esinye ya kukutofautisha na wengine wote ili wajue ya kwamba ni yeye ndiye msimamizi. Alafu tujiulize, msimamizi mwenye hana muda wa kusoma Biblia na kuuliza tena Mungu nataka nini kwa hii taifa, inaweza fika? Un peuple sans vision c'est comme gari yenye haina frein, kwenye naendaka na njoo kule. Mungu atuwezeshe tujihakikishie ya kwamba tumekuwa na uhusiano na watu.
Na ni pale huko tuliweza kuzungumza mambo juu ya nini? Ya msalaba. Katika hii msalaba tulisema inatupatanisha na nani? Na Mungu. Na hii parti nyingine inatupatanisha na nani? Na watu. Na ni pale huko tulisema commandement ya kwanza ya Musa, ya pili na ya tatu zinasema ku uheshimu Mungu. Inasema tu ku Mungu, Mungu na mtu. Lakini kuanzia kusisi mpaka disi inasema kunini? Kumutu na mutu. Me ile 4 5 ina affirme ya kwamba ni ile ndio inapaswa fanyika. Tukasema ya kwamba pasipo msalaba maneno haiwezi kutembea vizuri. Na ni pale huko tulisema juu ya mambo matano ambayo yanaweza kutusaidia. Tukasema ya kwamba jihakikishie, tunaita kama les 5 priorités de priorité. Jihakikishie ya kwamba umekuwa na salama na wewe mwenyewe. Jihakikishie ya kwamba umetafuta uhusiano bora na Mungu. Umetafuta uhusiano bora na jamaa lako. Umetafuta uhusiano bora na watu unaoishi pamoja na wao kwenye kazi. Umetafuta uhusiano bora na wale ambao unakutanana na wao. Ni pale ndipo tuliweza kuishia, na tulipenda Mungu atupatie neema tuzungumuze, alafu Mungu niseme mambo haya matatu na tuweze kuona kama siku ya leo tutazungumzia nini kwa mwisho. Tuseme nini kwa mambo haya katika kitabu cha Waebrania ambacho tulikisoma jana, shairi lile la 15 lilikuwa linazungumzia pale kitu ambacho ni cha muhimu, tukiweza kukitumika hako tutakuwa tumefanya kitu ya thamani ya maana sana. Biblia inasema mkiangalia sana mtu asifanye nini? Asipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu lisifanye nini? Lisije likachipuka na kusumbua watu wengi, na kwa sababu hiyo watu wengi watatiwa uchafu. Ni neno la Bwana. Amen. Mahali pale tunapata mambo masita kwenye shairi hili ambalo tumelisoma. Jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba angalieni sana. Ile ndio jambo la kwanza. Na ile angalieni iko conjugué iko conjugué surtout banaitia ku deuxième personne du pluriel. Na banaileta mu cadre ya ordre, banasema veiller. C'est comme si ni ordre, banasema uangalie sana. Na kuangalia kuna vitu vitatu ambavyo tunaweza kuvijua. Kuna kuangalia, kuna kutazama na kuna kuona. Haleluya. Kuna kuangalia, kuna kutazama na kuna nini? Kuna kuona. Tufanye exercice pamoja, wazazi wapenzi. Tuangalie sote huku mbele. Tuko tunaangalia. Asante. Alafu tupime, tutazame, tuone nafasi moja ambayo inaonekana kama iko na 5 parties. 5 parties ka kitu moja iko saka pentagone, namna jinsi walitufundisha kwa masomo. Kuna mtu amekaona kiko wapi? Njoo kale pale. Haleluya. Mwingine ameona kawapi? Kale kule. Wazazi wapenzi, tunaweza angalia shie wote fasi moja, lakini tunapotazama kila mtu anakuwa na resulta yake. Na wakati sasa shie wote tumeona, ni pale ndio tumefikia macho kwenye kilikuwa kinahitajika kufanya nini? Kutafutiwa. Na maana ya kwamba kuangalia, maana yake unafanya mbinu zako zote ufikie pale ambapo unahitajika kufanya nini? Kufikia. Baba, lazima mkuwe wale ambao Mungu anapenda kuwaona. Wamama, Mungu anapenda ufikie kwa ule mama mwenye sa Mungu anamuona na anasema ndiyo nimeumba mama. Haleluya. Alafu jambo la pili ambalo linasemeka, mtu asipungukie neema ya nani? Ya Mungu. Ni kusema ya kwamba neema ya Mungu inaweza punguka katika maisha ya mtu. Si ni vile? Mtu mmoja akaniuliza swali moja akasema, mtu akishaamini Yesu, je, anaweza anguka tena? Ingekuwa wewe ungejibia nini? Mtu ameamini Yesu, je, neema inaweza isha kwa mtu? Inaisha kama haisha? Kwa ndugu wapenzi, naweza kusema nini? Ni vitu ambavyo vinaweza kutusaidia.
Tuseme ya kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa katika maisha yetu na neema ya Mungu iko pamoja na sisi, lakini usipoangalia sana unaweza shitosha mwa ile neema ya Mungu. Ni sawa jinsi ule mwana mpotevu mwenye tunasomaka mkitabu cha Luka, mwenye anashituma kushitosha wapi? Mikono ya baba yake, asema mpatie urithi naye aende anze. Tusipoangalia tunaweza toka katika nini? Neema ya Mungu, na neema inaweza kutupungukia. Ndiyo maana Biblia inasema veillez et priez afin de ne pas tomber en tentation. Shetani anazunguka anatafuta ni nani atamumeza. Jambo la tatu ni shina la uchungu. Français litamo racine d'amertume. Racine d'amertume. Ile inaanzaka na kambegu. Kambegu tu. Kamoya tu. Unakapanda tu mubudongo. Nitaleta mfano tukifanya exercice na agronome, unaleta tu aka kambegu aka kamoya. Unasema mimi napenda nikaonake musenga na kamialisha hii concession. Inaweza uwezekana. Musenga. Jukata utakatia mule ndani hakatarudia gisi kalikuwa. Kama ni maharagi katarudia na kasha kuwa na hingine hikumi au hitano au 15. Alafu nayo unaipanda na hingine na hingine na hingine na hingine. Finalement kuna zambi ukatia tu ukipanda mroho yako, c'est fini. Kama hauangalie sana inaanza pousser nini? Mizizi. Na kwa ile niveau watu hawaonake, unakuwa unafanya mabitu masecret, unawaza watu hawatavijuaka hako. Ndio habari za ule Daudi, l'homme selon quoi? Le cœur de Dieu, lakini anaenda pendana nani? Na mke wa soda. Kakitu kalisha lamuka kule kenye watu wote hawajui. Kakiburi kalisha lamuka kule kenye watu hawajui. Kakujiwazia moya hivi kalisha lamuka kule kenye watu hawajui. Tunaita kama phase numero 1 ni yenye mbegu inapandiwa. Deuxième phase ni wakati inachomoka, si vile inatokea mvudongo, na wakati imeshatokea watu wanakonstate kisi hapa kushapandiwa nini? Mbegu. Ndio unaanza tosha hema maneno hibaya hibaya juu. Sasa kwa kujaa kwa moyo kinywa kinafanya nini? Kinasema. Ndio unashituka ushaita watoto mapumbafu, inaanza shituka unasema huko mu. Ndio unaanza sema bibi bibi tu moya hivi. Kidogo kidogo tu. Na unasema si kusema kiwerewere neza unakazarau. Hakaya komala. Lakini katafika kufazi numero 3 yenye kalisha anza otesha na mafleur na hema mimea ishaanza kuwa. Alafu kwa wataalamu wanasema kama ni mumea kamilifu ndio nakutana watu walishaanza pichiwa kwa hema foto, walishaanza sema hii itakuwa nafana keta kwa mti ya mzuri, mimi haianza kuwa kosome. Nikale kafaze kiko pale, ni matunda haianza kuwa na mbegu. Ingali tu hamule mujamaa, haiyatoka nje ya jamaa. Mtoto aliiba, nakumbuka siku moja tufundishaka historia ya mtoto na mamake mwaliba sukari kwa wasoma kwa masomo école primaire. Et puis siku moja mtoto alikuwa naiba sukari na vingine mama hakumpigaka. Siku moja mtoto alifanyaka nini? Nikatabia ke mtoto ameanza. Mtoto ameshaanza jipresenter kunyuma na karetari, baba unafaa sambla comme si hauko naona. Mtoto anakuwa na Android ya nguvu kushinda yenyewe hawayapataka. Na hawayafanya nini? Hauseme kitu. Mtoto anakuya na katabia moya hivi. Unaacha tu ni katabia kamelamuka. Lakini tafika wakati katatoka mudimension ya kuonekana na ba munyumba, kanaingia mudimension ya kuonekana ba nje. Ndio unaanza kutana mtoto kukosea mwingine adabu haimwambie kitu. Mtoto kusema anasema daya na babangu mimi hanipigaki. Wewe unanipiga juu ya nini? Donc alishaka kuwa kinywa wazi. Ni vitu inatokea. Mais quatrième dimension yenye iko pale, wanasema ya kwamba itapousser des rejetons. Ndio vile français iliita. Na pousser ma rejeton. Mabranches zinaanza chipuka. Watu wanaanza hawa kumbe huyu mtoto anakuwa kaidi. Ndio kwa unakutana mtoto anatoka na munyumba anavala majipe collant. Mnaziona?
Kale kanabana sana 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 de façon que ukimwona unaanza unawaza nini, lakini mzazi haumwambie kitu. Mtoto anaanza kakuya, wanaanza vitu haumwambie kitu. Bo mapandalo za kufunga sana tena unakutana musika alishazivala za kufunga make de façon kuna kosa tunaangalia tu kisomo ama tunaenda. Mimi tukasema député atakuya haizi vala vile. Bakasema ende tafuta kazi haizi vala. Aye njo saona kwenye Mungu unavala ovyo ovyo, mesa ona kwenye député unavala. Ça veut dire que unaheshimia watu kushinda nani? Imechipuka. Baada ya kuchipuka unakutana watu wengi nao wanaanza kuwa contaminé. Tunaita kama péché contaminé. Enye unashituka langage ya mama ishakuwa ya baba, ya baba ishakuwa ya watoto. Donc wanaanza kaongea ongea ovyo ovyo. Ndio maana mtu mmoja alituambia akaseme oui, la beauté attire mais le caractère maintient. Ça veut dire wakati saa unaona mtu unamfurahia, unaona nyumba unaipenda, lakini haujui kama inavuiaka wapi. Sasa utaenda kaishi ndani, sasa kumbe huyu baba nipima hivi, unamchokea. Anamelemeta nje, lakini kule epidimasio inaniambia kwamba nayo inaanza tosha mbegu. Ndio unakutana munyumba wote walishakuwa na katabia moya hivi. Kalianza na nini? Na kambegu moya hivi. Ndio maana neno la Mungu linasema nini? Wakati saa wamekupatia neema ya kulea, kwa mtu mmoja tuambia jua tabula rasa wa moyo wanajua ile. Na mwingine pedagogi akasemaka wakati saa watoto wamekuja duniani ni kama watu wenye hawajue kitu. Ni wewe mzazi ndio kayua kama ni shamba ndatiamo mihindi, ndatiamo soja, ndatiamo nini. Unaanza tia. Jean-Jacques Rousseau akasemaka mtoto anakiaka na iko bie, lakini dunia inafanya nini? Inamuharibisha, mazingira inamuharibisha. Alafu kwa ile wakati ndio kwenye kazi ya mzazi ni nini? Biblia inatuambia nini? Kuna mayani na jote yaka na ikoteshewa na mtu, mimi nakomana na mbegu. Yaani kuna vitu vibaya ambavyo vinaweza onekana mu maisha ya watoto yako sababu ya environment yenye liko ndani. Kazi yako mzazi ni kupalilia. Haleluya. Na sasa umeongola ile mayani yote, unapomaliza unakamata neno la Mungu unalipanda katika maisha ya ule mtu. Unapolipanda katika maisha ya ule mtu, unaangalia tena Mungu, unaambia Bwana, nimeshamaliza panda, kazi yako ni kuotesha na kukomalisha. Unakuya tena unapaloli kupalilia, ndio unamwambia sema mtoto sana kuwaka hivi, mtu sana kuwaka hivi, tabia za Mungu hizi. Tulikuwa tukijifunza karakteri fulani pamoja na watoto wa Evangelisation Explosive Pakatoi, ambapo tulikuwa tukiwapatia maswali matatu. Swali ya kwanza tunampatia verse, tunamwambia nini njo yenye Mungu anasema na wewe kwa wakati huu ndani ya shairi hili. Mtoto anajibia. Nini ambayo Mungu anapenda uyaelewe katika shairi hili? Mtoto anajibia. Kwa sababu ni nini ambayo Mungu anapenda ufanye katika shairi hili? Anajibia. Ni kusema nini? Wewe mzazi, wakati walimu wanatayarisha somo, wanakuwa ni tunaita kama objectif opérationnel. Ni kusema ya kwamba biko na resultat attendu après ile leçon. Na wewe mzazi unapanda nini na unachunga muda yapata gani juu uangalie kwa macho yako? Eske unafanyaka na madevoir, unakontrolaka na madevoir za watoto yako kweli? Tunavifanyaka wazazi ama tushakatia hapa tuseme bo atajiokipe na mtoto wako? Hapana, dunia inaweza kuwafundisha vibaya. Mzazi, confiance haiexclure control. Amen. Unaweza tumainia mtoto, lakini angalia kama anaishi namna gani. Confiance isiache watoto yako na watoto école dimanche unashindwa kwenda baona. Uyue kama eske na mtoto wako anajikomportaka namna gani kwa école dimanche. Eske hata anafikaka na eske anatoaka na sadaka zinampatiaka. Fuatilia ile inaweza kutusaidia ili jamaa zetu ziishi salama. Alafu mizozo zinalamukaka tu vile, na unakutana watu habahangaikake tena, watu wanaanza kaambiana mbaya, watu wanaanza katetana, watu wanaanza kapatiana masumu, watu wanaanza kuwa. Probleme ni nini? Ni ile shina ya amertume.
Alafu wakati imeshaanza kuwa visible, basi maisha yanaenda mubaya. Tuseme nini kwa somo letu la leo? Tukiona mtumishi Paulo iko nazungumzia katika kitabu hiki cha Wakorinto ya kwamba mambo yote unaweza kuyafanya, lakini pasipo mapendo ni bure. Haleluya. Sababu ni mapendo ndio iliataka Mungu anatoka wapi? Anakuja kufa wapi? Juu mimi na wewe tufanye nini? Mnaona ile upendo inamtosha, anaacha gloire yake yote wapi? Juu tu wewe uokolewe. J'imagine mtu hana kosa, hana dhambi, mimi anajidécider, anamwanga damu yake. Mtu mmoja akaniambia, sasa mwalimu, kunasema ya kwamba Yesu alipia lipa deni ya dhambi zetu. Alilipa deni kwa nani? Mama, ingekuwa wewe ungesema alipia lipa deni, alilipa deni kwa nani? Kwa shetani? Kwa nani? Yesu ni Mungu, alitoka mbinguni anakuja duniani, aliishi maisha ya utakaso, alikufa msalabani ili alipe deni ya dhambi zetu. Alipaka deni kwa nani? Très bien. Zamani kulikuwaka ukifanya makosa unalipa hii nini? Mbuzi, kondoo, na ileta kwa wakuhani. Cha ile moshi na gisi vitakuwa napokelewa, unasamehewa vile. Lakini Biblia haisemi gisi ulikuwa unasamehewa zaidi sana. Inasema ya kwamba ilikuwa nafunika. Tunaelewa kale ka kitu. Alafu iliona wakati Yesu naye aliona, mbona hawa watahoma na hii makuku na hii nyingine? Acha hii damu yangu ambayo inatakasika ndio iende ilipe deni zote, basi lipake tena vyote. Eske tunaweza chapia Yesu makofi? Ole ni Yesu. Kama saa hii na wao uko wale wanatesekaka kila siku. Yesu alifanya hivi. Alafu anaonyesha ya kwamba ni upendo ndio inaweza tusaidia tufikake mbali na inaweza acha tena tunabakia surplus. Ye Paulo. Nitaleta mfano. Mama, wakati walikuambiaka ya kwamba wanakupenda, so ulitokaka mnyumba hii. So ukaenda ishi na mwenye hauyo kwa alikomaliaka hata. Hauyo kama lishiki ya yeye. Ile ni efe ya nini? Ya upendo. Asipose que mabania wanakuya, mume wako, kaka yako na wewe, basema utupatie mtu mmoja wawili, utasheta nani? Kuko mume, kuko girlfriend na kuko wewe, wanakuambia utupatie tu mtu mmoja mwa wawili, utapana nani? Si ni examen? Si ni examen? Je, utaitia kuwa yatia kukuwa mjane? Tuachie kale kakitu tukafungie pale. Tuseme ya kwamba upendo inapita mambo yote. Haleluya! Ni upendo. Sasa nisoma shairi la ile likaniambia mapendo yanavumilia. Sinafikaka wakati unakutana mnyumba unateseka, lakini unasema nikarudia kwetu. Unabakia pale. Ni upendo. Mapendo ndio inaweza tusaidia. Tunafanya vitu mingi na tunaishi bila kukoseana, tunaishi. Alafu nilipenda kitu kingine niambia sema mapendo hayapunguki. Français litaseme iseme ça l'amour ne disparaît jamais. Yengine kaniambia sema l'amour n'a pas de fin. Yengine kaniambia l'amour n'aura jamais de fin. Yaani nikaelewa ya kwamba chanzo cha ujenzi mzuri wa kanisa, chanzo cha ujenzi mzuri wa nyumba, chanzo cha ujenzi mzuri wa vision ni nini? Ni mapendo. Ile ikapotea, watu wanaanza sema sema mbaya. Ile ikapotea, maisha inaenda mbaya. Lakini mtumishi anasema nini? Mwa hii mambo yote ni mapendo ndio inapita vingine vyote. Anasema juu ya vitu vitatu. Anasema kuna imani, kuna tumaini na kuna nini? Mapendo. Imani, tumaini na mapendo. Ile ni shairi la 13. Lakini mubile vitatu vyote ni mapendo tena ndio inafanya nini? Inapita yote. Mapendo ni ya maana. Alafu kitabu hiki ambacho tumekisoma ndani, kabla tumalize somo yetu, sababu naona muda imeshaanza tembea, tuseme nini ambayo inaweza kutusaidia. Wafilipi, wa Efeso sura ya 6 shairi la kwanza na kuendelea linasema mambo makubwa makubwa matatu.
Ya kwanza, watoto mutii wazazi wenyu katika nani? Katika Bwana, maana hii ndiyo nini? Haki. Wakati niliposoma Biblia Semeur ilisema kitu kingine kizuri, ikasema à cause du Seigneur enfants obéissez à vos parents. Alléluia. Sababu ya ule Bwana mwenye mlipokeaka, muheshimu wazazi wenyu katika nani? Katika Bwana. Ule mwe mlipokeaka ndio anaweza tusaidia kuheshimu wazazi. Sasa nisoma Parole de Vie inibariki tena zaidi, ikasema nini? Comme le Seigneur le veut, enfants obéissez à vos parents. Alléluia. Namna jinsi Mungu anavyotaka watoto mfanye nini? Muheshimu wazazi. Mzazi haiko tu mwalikuzalaka kimwili. Mzazi anaweza kuwa ni mchungaji wako. Haleluya. Mzazi anaweza kuwa ni patron wako kukazi. Mzazi anaweza kuwa mtu mwalikuzalaka. Kinani kinakuwa kama kanua kusema sema nyivute. Mnajua kale kakitu. Ni kusema ya kwamba ukubali kuniankadre na kunifanya mtu ili na mimi maisha yangu ikuwe na sense. Haleluya. Wakati tunaheshimu wazazi tutaishi salama. Jambo la pili ambalo linasemeka mahali pale, nasema heshimu baba yako na nani? Na mama yako, ili siku zako zifanye nini? Na Biblia inasema seme mu mahadi zote injo ahadi yenye kuna nini? Hii njo loi yenye kuna nini? Na ahadi. Ça veut dire nilipenda ingine version inaniambia honore ton père et ta mère, c'est différent de respecter ton père et ta mère. Ça veut dire au-delà ya we kumrespecter, lakini umulete mu niveau ya kumheshimisha mzazi. Haleluya. Je, tumewaheshimisha wachungaji wetu mahali ambapo tunaendaka ama tunawasemaka ovyo ovyo? Ule baba ni decisive, ule baba anachelewaka, ule baba anasemaka hivi. Eske haiko hiyo tunatuko tunasema kule mwa quartier? Alafu ile ni kuheshimu mtu. Huko nasema mtu na contraire yake. Baba yangu alifundishaka akisema la vie c'est un paradoxe. Amen. Aliniambia la vie c'est quoi? C'est un paradoxe. Nikasema baba, paradoxe tena njoo nini? Akaniambia maisha haikuwa kisi ulikuwa kanawaza itakuwaka. Leo unaweza kuwa wewe ndio tajiri, kesho unakuwa maskini. Na leo unaweza kuwa maskini, kesho utakuwa nani? Tajiri. Leo unaweza kuwa hivi na kesho kutakuwa hivi. Akasema tujifunze kuwaheshimu watu wote, sababu hatujue baraka zetu zitafanya nini, zitatokea wapi. Alafu ile jambo inapatikana pale. Na kitu cha mwisho ambacho tulipenda tukizungumzie, inasema ya kwamba upate heri na uishi siku nyingi katika nini? Katika dunia. Elewa haya mambo mane yanaweza kusintetize maneno hii ambayo tumeweza kuyasema. Jambo la kwanza, kama unapenda ufikake mbinguni, amen. Kama unapenda ufikake mbinguni, Biblia inasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yaani kama unapenda ufike mbinguni, amini Yesu Kristo, nao utafanya nini? Utaokolewa. Na Biblia inasema ya kwamba nimekuja kuambia ninyi ya kwamba mjue ya kwamba muna uzima wa nini? Wa milele, sababu mliamini nani? Yesu Kristo. Lakini kama unapenda uishi siku nyingi katika dunia, Biblia haisemi sema uamini Yesu. Biblia inasema heshimu baba yako na nani? Na mama yako. Haleluya. Unapenda uende mbinguni, amini Yesu. Unapenda uishi siku nyingi, heshimu nani? Baba yako na mama yako. Siku zako zitafanya nini? Zitaongezeka. Lakini kama unapenda uendelee mbele, tunawaita kama wasava, sawa, wajeni. Biblia haisema uheshimu baba yako na mama yako, lakini Biblia inasema uende wapi? Shuleni. Wazazi tuwapeleke watoto wapi? Shuleni, sababu ni elimu watatosha kule itaweza kuwasaidia na wanaendelea, wanakuwa mfano bora katika society. Unapenda ukuwe sava patro, soma vitabu, enda mu maformation. Ile tu tunaongea hapa ni neema inatoka mbinguni, lakini wanasema kwa ujuzi, kwa imani tuongeze nini? Kujua. Kuna mambo ambayo hautaipataka mbinguni, lakini akili yako itakupatiaka.
Na Biblia inasema nini? Mwele verset 12, mu chapitre 12 ya Waroma sura 12 verset ya pili inasema ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par quoi? Le renouvellement de l'intelligence, afin de discerner quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Ça veut dire, kama unapenda uendelee, mama, kwa vingine haviombe Roho Mtakatifu. Wanatusumbuaka kubure, vingine vinaomba nini? Ujuzi. Haleluya. Haleluya. Hii Biblia yenyewe iliandikiwa na wanani? Na wasomi. Hii haikuandikiwaka gisi watufundisha kwa école dimanche aseme iliongozwa tu na wao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, inaishia pale. Wanaweza kudictate kitu na hawajui na kukiandika. Ni kweli ni bongo? Sasa tunaweza fanya ka exercice hata lugha moja za hapa Goma, Mulingala utaweza. Greke na kuyo utaweza. Wazazi, vingine vinaomba nini? Ujuzi. Majamaa nyingi zinabomoka sababu watu hawaamini, hawajue Mungu. Nakumbuka periode za corona, maana tuambia sema unafungula Biblia, unatosha mule ndani yamo kitu moja hivi kalunyele moja hivi. Alafu nakatia mkopo na mai kisha unakunya utapona. Asa bandugu wapenzi, tumepeleka akili wapi? Tumepeleka akili wapi wazazi? Na watu tunaitika sema huyu anasemaka kweli. Hapana. Katika mambo yote tuongeze nini? Ujuzi. Hata nao wanafunzi yetu, watoto yetu hawezi fundishwa na mwalimu mahajue na tabapeleka sawa aveugle mwenye anaenda partout sasa lini pa. Ndio nakutana mtu anazungurukaka, tunabakia tu stagnation, unabakia tu uko unafanya nini? Uko unazunguruka. Ole uendelee mbele, unabakia huko unasoma Biblia. Bazazi wapenzi, Biblia maandiko matakatifu anasema inaimarisha imani. Lakini Biblia haitupatie bugali ya kula. Haleluya. Unapenda ukomae kiroho, Biblia inasema nini? Soma Biblia, omba Mungu, enda kanisani, enda maseminaire, enda maretraite, utakomaa nini? Kiroho. Lakini ili upate pesa ni kusoma Biblia. Wazazi wapenzi, ni kufanya nini? Ni kutumika. Na Paulo alisemaka asiyefanya kazi hastahili kufanya nini? Haleluya. Mbona tumeanza retenir watu pasteur de 9h, tunakamata watu 8h, 9h, 10h, 11h, banduku hawatatumika nabo jua makazi za makazi zao. Seminaire ni ya bien, lakini tuangalie kama na muda yetu nayo inasema namna gani. Kanisa zimefanya watu wengi kuwa wa irresponsable majamaa zao. Sababu gani? Yeye kila kakitu ifaa kuwe pale na kazi yako sitashimama. Paulo alisema tulipokuwa kwenye tuliwaambia asiyefanya kazi afanye nini? Hastahili kula chakula. Haleluya. Ina maana ya kwamba maisha ya mtoto wa Mungu lazima ikuwe na equilibre, na ile equilibre itamsaidia, anajua mie niko nani katika societe na inaomba nifanye nini. Atajua mie niko nani katika ile kanisa na inaomba nifanye nini. Mie niko nani ndani ya jamaa, inaomba nifanye nini. Alafu ile italeta equilibre. Nimesema mambo mani. Cha kwanza, unapenda ufikake mbinguni. Biblia inasema amini Bwana Yesu Kristo nao utafanya nini? Utaokolewa. Amini tu, haiko mambo ya kulipa masadaka. No, ni kuamini tu. Yesu ashakufa kumsalaba, ashamaliza vyote. Lakini kama unapenda upate pesa, enda wapi? Mukazi. Hata na Paulo alikuwa anasuka nini? Hema. Mimi unafanya nini? Mais attention, kuna wale Mungu aliwaita à deux dimensions. Wamoja anawaita kama watakuwa hata ple kanisani, njoo wa pasteur. Haleluya. Yeye ni kuhani. Kuhani katika Ancien Testament walikuwa wanamleteaka chakula. Katika Ancien Testament walikuwa wanamleteaka sadaka, njoo maisha yake. Lakini we hauko mchungaji, hauko kuhani wa temps plein, wewe uko wa temps partiel pengine. Hata partiel ni ule Paulo mwaliandika vitabu vya mingi. Nataka kuambia mtu haiko kuwa temps plein ndio kuandika vya mingi. Lakini kuwa hata plein ni kuongoza tu kondoo za nani? Za Mungu. Kama sasa tumebakia madivagation. Tunawapeleka peleka watu ovyo ovyo. Wazazi, mchungaji, tuko na vision gani mwa hii mwaka? Kwa hii CBCA KYESHERO. Tunakutana mwingine anakuya anabomoa anaanza nyingine.
Na mwingine anakia sema hapana, kwanza vingine kisha finalement tutajengaka, tunabomoa, tunajenga, tunabomoa. Tunaenda wapi? La vision inapatiaka mtu mwelekeo. La vision inapatiaka mtu discipline ya maisha. La vision inapatiaka mtu mtazamo mwingine. La vision inatusaidiaka. Na nimesema ya kwamba kama unapenda uweze kujua mambo mengi, unapenda ukomae kiakili, enda kwa masomo, soma vitabu, vitakusaidia. Soma masilabisi. Hapa kuna kwa formation unakatala, useme ho theologie haribisha watu. Mbona niko theologie nishaharibika? Lakini wazazi tusikuwa nasema vitu vyenye haviko vya kweli badii. Enda ujionee, utasema kenye ushafanya nini, kenye ulishaelewa. Maombi yangu ni kwamba mimi na wewe tujenge jamaa letu kwa msingi ambao ni wa Yesu. Mungu atubariki.